Naam, kwingineko wasichana waliopata mimba za mapema na hivyo basi kukatiza masomo yao katika kaunti ya Meru wamepata matumaini baada ya kurejea shuleni chini ya ufadhili wa shirika moja lijulikanalo kama Jielimishe. Mashirima Kapombe na maelezo zaidi.
Joyce Kawera anawalisha mifugo katika boma la wazazi wake kaunti ya Meru. Yeye huwasaidia wazazi wake kwa njia hii wakati hayupo shule na pale majukumu ya uzazi si mengi.
Nilirudi shule last year kwa kukaa muda wa mwaka na nusu nyumbani. Kitu yenye ilinifanya ni drop school nilipata mtoto.
Ule mtoto akazaliwa, akakaa labda miezi kama 9 hivi. Nikamuuliza kama anataka kurudi shule, akaniambia ndio.
Lea Kagori ni mwingine ambaye hali nyumbani ilimsababisha aache shule.
Nimaliza class 8 nikaenda shule, but babangu alikuanga tu stress, alikuwa ananifukuza home. Kikuja akiwa mlevi ananichapa, nalala nje huko. So nikienda shule nashindwa kuconcentrate. Sa niliacha shule nikaenda Nairobi kuajiriwa kama maid. Nikakaa huko 4 years. By hiyo time nikapata mtoi.
Lea na Joyce ni miongoni mwa takriban wanafunzi 10 katika shule hii ya upili Meru ambao wamepata mwanzo mpya masomoni na maishani.
Mbeleni walikuwa kidogo, walikuwa shy, lakini tulipoendelea kuwafunza, kuongea na wao hapa na pale, walikuja kutangamana vizuri.
Chini ya shirika la Jielimishe linalosimamia karo na mahitaji ya shule ya wasichana hawa, hata wazazi wao wamepata afueni katika kuwalea watoto na wajukuu wao.
Hiyo kikundi ikatuita ikatuambia itatupea mbuzi, nikasema asanti, ikatupea mbuzi. Sasa niko na mbuzi mbili na mbuzi yangu iko na mimba saa hizi, ninangoja mafaida ya hiyo mbuzi.
Wengine tukawafungulia biashara, na tunaomba ama matarajio yetu ni kuwa baada ya kuuza hizo mbuzi na kuku na biashara kuendelea, wataweza kulipa school fees kutoka mwaka ujao.
Na huku wasichana hawa wakieleza furaha yao ya kupata mwamko mpya, wanasema changamoto zipo, lakini bidii tu ndio itakayowawezesha kufikia malengo yao.
4 asubuhi naamka kusoma sasa. Kama wakati mtoto ako mgonjwa, naenda shule, siwezi concentrate, nakumbuka mtoi ako mgonjwa.
Hata hivyo, wito wao na wa wazazi wao ni mmoja tu, kuwa kuteleza sio kuanguka.
Kupata hiyo mtoto sio mbaya, na unaweza kurudi shule. Ni wewe unajua kitu unaenda kufanya huko. Hata ukiambiwa uko na mtoto, kwani kwa nini?
Mashirima Kapombe, KTN News.